Masogora wa Jubilee leo wamepiga ngoma ya Uhuru tano tena katika eneo la Kasarani hapa Nairobi. Viongozi wa chama hicho kilichoko madarakani wakiwasuta vinara wa upinzani na kudai kuwa wanapanga njama ya kuipindua serikali au kutumia ghasia na fujo kulemaza uchaguzi wa Oktoba 17.
When our competitors say that it is not that they want to boycott the election, that there will be no election in Kenya, what are they telling us? There can only be two ways where there will be no election in Kenya. Either there will be a coup or there will be violence and chaos. That is the only two options that are available to us. Tumwambie Bwana Raila Odinga hatutakubali ya kwamba atalete fujo na mauaji na kumwaga damu katika taifa letu la Kenya. Hiyo haiwezekani, my friend.
Raila Odinga, wewe usifikiri unaenda kutisha. Sisi pia ni wanaume. Wewe usifikiri peke yako ndio unaweza kuleta matisho hapa Kenya. Tutaambia Wakenya wasimame imara. Huyu jamaa anataka kuleta vita nchi yetu.
Viongozi hao wa Jubilee wakiongozwa na Naibu Rais William Ruto walirai Wakenya kujitokeza na kupiga kura mwezi ujao.
Pia hutaki IEBC, hutaki commissioners, hutaki secretariat, hutaki mchapishaji wa ballot papers, hutaki ule wa teknolojia, alafu wewe bado unatuambia bado ati uko tayari kwa uchaguzi? Sio ni kuhadaa wanatuhadaa. Sisi tunawaambia, my friends, we are not fools.
Mimi nanyenyekea wananchi wa Kasarani, ugavana wangu Nairobi hautakuwa na maana. Mimi sitaweza kuwasaidia vizuri kama hamutatupatia Rais Uhuru Muigai Kenyatta aendelee na kazi.
But we are telling them we will not allow any side shows. Kama hamtaki kufanya kura, kama Raila hataki kusimama, ni sawa, aende nyumbani. Bunge wamesusia, si Duale ako hapa, si Duale anaendesha bunge. Sheria tutapitisha bila hao, iko sawa.
Suala la mahakama ya juu kubatilisha ushindi wa Uhuru Kenyatta kama rais halikuepuka wanasiasa hapa.
Sisi tunasema kama wana Jubilee, we believe in the constitution. We will use constitutional means to win this election. We will go to the people, we will go to the ballot, and God willing, we will win this election again. We are asking our competitors, tukutane kwa debe.
Huku hayo yakijiri, viongozi wa Jubilee Pwani wamekashifu vikali kitendo cha kuzomewa kwa Suleiman Shahbal katika mkutano wa wanajubilee wiki jana.
Hizi vita ndogo ndogo na showbiz hatuna haja nazo kama chama cha Jubilee.
Hilo jambo lilituudhi sana na ni jambo na si tabia nzuri. Twaomba kitu kimoja, heshima Suleiman Shahbal lazima apewe.
Aidha, viongozi hao wanadai kuwa hatua hiyo ilipangwa.
Tuna habari kuna mipango ilipangwa siku mbili kabla ya mkutano ule ya yale yaliyotokea.
Tukianza hata t-shirt ya Jubilee hakuna mwenye alikuwa anaweza kuivaa. Saa hizi Jubilee tunatembea tukijiita Jubilee kwa sababu ya bidii ya Suleiman Shahbal na timu yake inayoiona hapa.
Katika mkutano huo uliohudhuriwa na Naibu Rais William Ruto, Waziri wa Utalii Najib Balala aliteuliwa kuongoza kampeni za urais za Jubilee katika eneo la Pwani. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.